Tajiri amepoa.
Fresh tu nini?
Hongera tajiri.
Oa gari iko wapi? Oa gari iko wapi?
Wewe.
Wekeni basi kwenye parking tufanye kabisa. Oa gari yako iko wapi tu? Hii ni Manara TV Bongo 5 pamoja na SNS. Tumekuja airport kumpokea mmoja kati ya mahasla ambaye alikuwa nchini China kwenye kampuni yake ya Apex Cargo ambayo inajihusisha na usafirishaji wa mizigo. Hivi ni usafirishaji na upokeaji na uagizaji.
Yes. Usafirishaji, tunapokea wafanyabiashara of course, yeah, vitu kama hivyo na uagizishaji pia. Yeah.
Bana, tuambie kwanza experience yako. Hapa ni sehemu ambayo umezaliwa, umekulia muda mrefu, lakini pia umetoka muda mrefu. Unapaonaje sasa hivi?
Kwa tumshukuru Mungu amefika salama, hilo la kwanza, lakini la pili it's different now kwa sababu tunaona maendeleo tunayaona. Kwa hiyo pia tumshukuru sana rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu tumetoka muda mrefu, lakini ukirudi hivi kutana airport size hakuna tena kona kona, yani kama unavyoona sasa hivi miaka miwili nyuma nakumbuka hapa kwa ukipita lazima wachane begi kagua, ni haki yao, lakini sasa hivi wanacheki tu kwenye mashine, wanajua ulichokibeba na nini unacho, hakuna usumbufu tena. Kwa hiyo shukrani ziende kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia na Tanzania wote ambao of course wanazidi kuipambania nchi yetu kwa hapa ilipo.
Okay, lakini pia nikupe pole, wakati unafika hapo umekutana na ikaika kidogo, kuna viongozi wetu kutoka mataifa mbalimbali wamefika hapa, wamewasili. Kwa hiyo umekuta ni ulinzi kidogo. Tuambie experience huko ndani ilikuwaje, kwenye mambo ya checking na nini?
Vitu kwa kweli vimenyoka. Yaani kitu ambacho naweza nikasema namshukuru sana Mungu sasa hivi hakuna tena kona kona. So kama unavyoona humu ndani kwa kuna kila kitu kiko vizuri, security iko sawa, lakini ni tofauti na miaka mingine yote ambayo of course nilikuwa nikirudi Bongo. Leo kumekuwa tofauti sana kwa sababu ukiangalia yaani ndani leo tangu tunashuka kwenye ndege, tangu tunaingia kwenye haya mania kuja kusachiwa na nini, kuna ulinzi mpaka nilikuwa naogopa nikasema hii naenda wapi huko, lakini kumbe baada ya kupata habari kwamba kuna uongozi mwingine kutoka nchi za jirani pia kuja kutembelea nchini kwetu. Kwa hiyo ni fursa, kwa hiyo kwetu ni furaha ya vitu kama hivi, kwetu tuna furaha tukiona hivi.
Bana, baadhi ya security hapa airport wakati unafika walikuwa nashangaa, jamaa vipi, kwa nini amekuja kupokelewa na tagi kubwa? Ni nani? Hii ni familia yako, na tuambie hawa ni akina nani?
Hii ni familia yangu, lakini pia kuna wafanyabiashara hapa. Umeona kuna wafanyabiashara wamekuja, ni baadhi ya wafanyabiashara ambao of course tuliwahi kufanya nao kazi wakati niko China, nishai kuwapa huduma nzuri kupitia kampuni yangu Apex Cargo. Lakini leo hii wameamua kuonyesha love. Unajua unapofanya kitu kizuri, unapodeliver kitu kizuri kwa watu, of course always tuweze amini. Hakuna mtu ambaye kusema kwamba alipigwa bwana lazima hivi na hivi, mtu kumpa taarifa anakuambia lazima nije nikupokee kwa sababu ya utu wako, lakini pia na huduma. Kwa hiyo kuna wafanya biashara hapa, kuna marafiki zangu, kuna wadogo zangu, kuna dada zangu. So mimi kwangu ni furaha sana. Yani I don't know how can I say, lakini I'm so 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 excited brother.
Bana, tuambie kitu kidogo kuhusiana na Apex Cargo. We know that ni kampuni ambayo inajihusisha na usafirishaji wa mizigo na utumaji wa mizigo. Tuambie Apex ina utofauti gani na kampuni zingine, au kitu gani special iko nacho kampuni zingine hazina?
Tayari. Kitu ambacho naweza nikasema special na tuko tofauti na kampuni zingine zote zile. Sisi wote tunasafisha mizigo, kampuni ziko nyingi, lakini kitu ambacho of course Apex tumebarikiwa ni pamoja na kauli mbiu yetu sisi ina Apex Cargo tunasikiliza, which means kwamba sisi ukipiga simu hata usiku wa manane, of course tunakusikiliza. Umeelewa vizuri bwana? Lakini pia ni watu ambao tunafanya vitu vyetu kwa haraka. Tunasafisha mizigo, tukimwambia mteja mzigo wako ni ndani ya siku 28 ama 30, basi on that time mzigo unaupata.
Ila kitu special ambacho naweza nikasema kwenye makampuni mengine labda hawana, ambacho sisi naweza nikasema tunapata hizo comment kwa wafanyabiashara wengi ambao wanafanya kazi na sisi, ni ile hapa kusikiliza. Sisi ukipiga simu muda wote, kwa mfano tukiwa pale China, ukitaka mzigo wako ufuatwe mpaka hotelini tunaufuata. Haijalishi una mzigo mkubwa ama mdogo, sisi tunajali wote. Hata ukiwa na package moja yenye piece 10 tutakuja tutachukua, haijalishi tutaweza kutumia gharama kubwa kufuata mzigo. Tunachokitaka sisi mteja awe na furaha, awe happy pale anapohitaji huduma kutoka Apex Cargo. So hicho ni kitu special ambacho tunacho.
Bana, vijana wengi sasa hivi wa Kitanzania wafanya biashara tunaona this time kuna namna fulani wame move. Zamani walikuwa anasikiaga tu China, lakini this time around imekuwa kama kitu cha kawaida eh. Vijana wengi wafanya biashara wadogo, wengine wakubwa, China wanatokea sana kuja kuchukua biashara zao. Tuambie utofauti wa masoko ya China na masoko ya nchi zingine kwako wewe kama mtu ambaye umezamia this time na ni sehemu ambayo unafanyia kazi, utofauti uko wapi?
Yeah. Utofauti ni kwamba China, unajua saizi ni worldwide. China hawaendi tu wa Tanzania. China ni ndio nchi pekee ambayo tunaweza nikasema kuna fursa nyingi sana na kuna mataifa mengi sana yako pale. Kwa hiyo of course Wachina wana kila bidhaa ambao nchi yoyote ambayo inahitaji hiyo bidhaa inapatikana pale. Wao ni wamekuwa ni kama producers, watu ambao wanazalisha vitu vingi sana. So lakini pia kubwa ni kwamba wale jamaa wana utofauti wa bei. Naposema utofauti wa bei, wanauza vitu kutokana na quality ambayo unataka. So pale hata ukitaka kitu cha shilingi 1000, hata kama ni t-shirt ya buku unaweza ukapata, lakini quality yake sio ile ambayo utakuja kuuziwa 20,000 bongo au 15,000. So kila kitu kinauzwa kutokana na ubora ambao wewe unahitaji. Yaani Mchina akatai hela. Wewe ukimwambia mimi nataka kitu hichi, atakutengenezea quality hiyo hiyo. Kwa hiyo ni wewe sasa. Huwezi kumwambia nataka best quality alafu ukaa na bei ndogo, huwezi kupata hicho kitu. Anaweza akakukubalia, lakini end of the day unatengenezewa kitu kinachoendana na thamani ya pesa yako.
Okay.
Yeah, so tofauti ndio huo.
Bana, mimi sijawahi kufika China, lakini kuna vitu vingi sana nasikia story kutoka kwa wanangu na nini wafanyabiashara ambao wametoka. Mimi nataka kujua maisha ya China. Watanzania wanapokuja kununua bidhaa au wanapokuja kusafirisha na kampuni yenu, kwa mfano Apex Cargo, na labda maybe na kampuni zingine, changamoto gani ambazo huwaga wanapata?
Ndio.
Kwa sababu tunasikia Watanzania wengi wakifika China wanaibiwa, wanatuma pesa kwa Wachina, Wachina wanazima simu na nini. Tupe experience huwaga inakuwaje?
Hii ni kweli, lakini kuhusu kuibiwa sijawahi ku experience. Mimi ninachojua ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara wengi wanatapeliwa sana.
Okay.
Kuibiwa ni kile kitu, let's say umeweka somewhere, mtu anakuja anaweza kaiba na nini, kule kuna kamera yani everywhere. So hata mimi naweza nikasahau simu yangu kwenye hoteli, naweza nikaondoka kabisa, hata nikirudi nisipoikuta. Kama nitatoa information kwenye ile hoteli wakinipa tu data za nini, au naweza nikaenda tu polisi. Nikifika polisi wao wanajua, wana kamera wanafunga kila sehemu na zina kila aina ya namba. Kwa hiyo ni rahisi kumpata huyo mtu, na pale huwezi kutoka, kila kitu kinyoke. Kwa hiyo utofauti ni kwamba watu wengi wanatapeliwa. Kutapeliwa ni kwamba unaweza kukuta mfanyabiashara anatuma hela China. Akishatuma hela kule, unakuta Mchina anakuwa baadaye hapokei simu. You understand? Kwa hiyo kitu ambacho kinakuja kutokea, utakuta wewe kama upo kule, anaweza kukutafuta mfanyabiashara, bwana kuna 1 2 3, hebu nisaidie. So baadhi ya kesi nyingi ambazo nishawahi kuzipata, yani zimepita kwangu, wafanyabiashara ni kunitafuta na kuniambia bwana, na mchina wangu huyu nilimtumia hela, mzigo wangu hajanipa. Na mchina wangu huyu nilimtumia hela, nataka mzigo lakini hapatikani. So kitu ambacho nakifanya kama ni kampuni yangu Apex Cargo ni kwa sababu tunasema tunasikiliza, huwa naenda direct kwa hao wa China, kwa sababu wao ukiwatafuta WhatsApp yao kule mpaka wawe na ma VPN na nini. Lakini kwenye masuala ya WeChat na nini, wao wanakuwa gani ndo mtandao wao ambao unapatikana sana kule. Kwa mimi nampigia tu namba ya China kawaida, iza nikampigia tukawasiliana au nikaenda ofisini kwake, kwa sababu address inaelekeza popote alipo. Kwa nikifika ninamuelekeza tu kwa bwana, mimi naishi hapa, huyu ni mteja wangu, alituma 1 2 3. Most of them wamefanikiwa. Sijawahi kupewaga kesi kama hiyo na nikashindwa. Kesi zote ambazo of course napewaga huwa of course nafanikiwa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unaona hata leo hii unaweza kuona umati wa watu wengi wanakuja kwa sababu ya baadhi wao kunitumia mimi na kufanya kile kitu ambacho wao wanakitaka kwa uwezo wangu. So ni furaha kwao pia kwa sababu ya kufanikisha haya machache ambayo of course washawahi kunitumia.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani labda ambacho special ambacho ushawahi kumfanyia Mtanzania mfanyabiashara either mdogo au mkubwa, alikuja kule akapata changamoto ukakifanya kikawa very big special kwa kweli na ni memorable, huwezi kusahau?
Bwana, to be honest, siwezi kuficha, yani hiyo siku na sitokuja kusahau kweli mpaka of course career yangu hapa duniani kutoka. Nilishawahi kulala nje, yani mimi niliwahi kuacha hoteli. Unajua kule wafanyabiashara wanaweza kaja na hela na bajeti yake kabisa, akafunga mzigo. Sasa kuna wengine ambao wanaanza for the first time wanakuwa hawajui ratiba za China vizuri. Gharama ya chakula kule pia ni kubwa, umeona, gharama ya hoteli kule pia ni kubwa. Hoteli kule unaweza kuwa unalala kwa shilingi 80,000 au laki. Kwa hapa ni hoteli kubwa, lakini kule ni kawaida tu unaweza kukuta. Kwa hiyo nakumbuka kuna madam fulani hivi na amemtuma pia hapa kijana wake, huwezi amini, kuna gari nyingi sana amekuja hapa, sijakutana naye, ameambia yani kutokana kwamba na hiyo ulichonifanyia na mtuma mtu aje kupokea, japokuwa nimemwambia na watu wamekuja kunipokea na nadhani yupo.
Okay.
So yule madam alikuwa amemaliza fedha, aliniambia nataka unisaidie fedha ya kulala leo, na kwa wakati ule mimi nilikuwa sina fedha, akaunti yangu mimi iko akaunti yangu nilikuwa yes, kwa hiyo siwezi kutoa hela. Kwa hiyo nilichokifanya nikasema hapa siwezi, na wewe ni mtu mzima, ni kama mama yangu. Kwa hiyo nilichokifanya ambacho sitoweza kukisahau, niliamua kuacha rumu yangu hotelini. Nitabidi nimruhusu yule bi mkubwa akalale 2 days. Kwa hiyo nikawa nalala nje. Yaani kwamba nikawa nalala nje. Yule mama hakuwahi kuamini kile kitendo. Nilimwacha akalala siku ya kwanza. Mimi nikawa nakesha kwa sababu China kukesha ni kitu cha kawaida. Yaani kule kulala saa 11 alfajiri saa 10 ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi tayari mazingira nimeyazoea. Of course na mwaka na kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kawaida kwangu. Kwa hiyo yule bi mkubwa mpaka anaondoka airport alikuwa analia.
Okay.
Alikuwa analia. Kwa hiyo hicho kitu siwezi kukisahau kwenye career yangu ya kufanya kazi na Apex Cargo na mpaka sasa tunaendelea kufanya kazi, siwezi kukisahau kulala nje siku mbili wakati namruhusu mteja. Lengo na nia, uweze amini, ni kwamba tu mama apate, nimpe apate huduma ili aweze kulala, kwa sababu yule ni mtoto wa kike, ni mama, alale. Lakini mwisho wa siku kikubwa ambacho nilikuwa naamini kwamba atanipa mzigo, na ilikuwa hivyo. Kwa hiyo target yangu kwamba nihakikishe nipate mzigo, lakini nilifanya kwa mapenzi, ila uweze amini yeye alikuwa anasafisha na kampuni nyingine, kwa sababu yeye alikuwa ananijua mimi tangu Kariakoo ni muda mrefu kama mamangu.
Okay.
Amesema kwa hicho kitendo chonifanyia, wengine ambao walishindwa kunifanyia, alinipa mizigo yote. So hicho siwezi kukisahau mpaka naingia kaburini.
Okay, kuna kitu kimoja mimi natamani ukijua. Everywhere kuna kuwaga na classes, au sio?
Yes.
Hoteli ambayo utaikuta Buza au hoteli ambayo utaikuta maybe Temeke na Posta.
Yeah.
There is two things difference, au sio? Kuna kuwa na utofauti mkubwa.
Yeah.
Mimi natamani kujua kwa nyinyi ambao tayari mpo kule na mnafanya kazi China, mpo kwenye apartment tayari mmechukua au mnalala hotelini kama ambavyo umetuambia?
Kuna baadhi yao wanalala apartment, lakini wengi wao wafanyakazi ambao tunafanya kazi kule wanalala hotelini. Kisa cha kufanya watu walale hotelini ni kwamba hakuna mfanyabiashara ambaye anatoka hapa kwenda China akafikia apartment, kwa sababu apartment za China ziko hivi. Kwa mfano, labda unatakiwa kulipa, mtu anaenda China anakaa siku 20 au 1 month au mwezi mmoja. Kwa hiyo ukienda kule unapoenda kulipia mwezi mmoja apartment inaweza kawa ni bei rahisi, labda RMB 100, ni kama 40,000 ya bongo, ambayo ni 40 kwa siku, labda apartment kwa mfano.
Ambao okay, kwa siku.
Sasa ukilipa labda RMB 3,000 ni kama milioni 1 na kitu, labda milioni 1 na laki 2. Lakini unatakiwa ulipe deposit miezi 3. Kwa hiyo unatakiwa ulipe tena milioni 3 na laki 6. Jumlisha milioni 1 yako na laki 2. Yaani kwamba ukitoka ukikaa ndani ya mwezi mmoja ukitoka ile lako urudishiwi.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa ukae more than 6, ukae zaidi ya miezi 6. Baada hapo utarudishiwa. Kwa hiyo umeona apartment ni cheap, lakini masharti yake ni makubwa. Ila hoteli unakuta zina bei tofauti tofauti. Ukitaka hoteli ya 300,000 utapata, kuna dola 100, kuna hoteli ya 300 ambao 100,000 na kitu, kuna hoteli ya 200 150 60,000, kuna hoteli ya 50,000. So lakini ubora na usafi ni vitu vili tofauti.
Tofauti.
Kwa hiyo issue ni kwamba hakuna mfanyabiashara ambao anafikia apartment China, wachache sana. So kukaa hoteli faida yake ni kwamba unaweza kukutana na mtu anakuja China for the first time. Anapokuja China kwa mara ya kwanza inakuwa ni rahisi wewe kukutana naye hata kama ulikuwa hujuani naye, maana unashuka hotelini tu unakutana na mtu akiwa anaongea Kiswahili, una Tanzania mwenzangu, bwana anahitaji 1 2 3, ukimsaidia na unapata mzigo, unapata risk, maisha yanafanyaje?
Mwanangu.
Yanakwenda. So hivi ni vitu ambavyo special sana kwa kule.
Kwa hoteli ya bei rahisi kabisa, very cheap China, unaweza uka afford kwa gharama gani?
Yeah. Bei rahisi kabisa China ni shilingi 40,000 ambayo ni RMB 100. Lakini sasa issue inakuja, hauwezi kuipata ikiwa around town. Lazima uipate, yani kwa mfano kama unavyosema kwamba hapa Dar es Salaam unaweza ukaenda kuipata Babuza huko. Kwa hiyo unakuta kutoka nauli ya kutoka huko mpaka uje kwenye masoko kila siku unaweza kukuta ukijumlisha inafika hata kwenye 80,000 au 70,000. Kwa hiyo inakuwa ni yale yale. Kwa hiyo ndio maana sometimes watu wengi wanaona bora akae around town, sababu kaa around town ukilipata let's say 70,000 au 80,000 ni unatoka totally unatembea na miguu, masoko ya karibu, unaendelea na mitikasi inakuwa rahisi. Hata ukitaka kwenda mbali inakuwa haikukost tofauti ukiona kaa mbali. Yeah, kitu kama hivyo.
Kuna story pia tunasikia vijana wenzetu waga sometime wanaamua kujisacrifice, mtu anatoka hapa Bongo, ana ndugu ana nini, anaenda China. Tuambie wewe, tangu umekaa huko, kuna vijana ambao ulishai Ushawahi kuwakuta wanalala nje na nini wa Tanzania? Na mara nyingi ukikutana na mtu ambaye unamfahamu kwamba huyu bwana homeboy, waga nyinyi kama Watanzania ambao mnaishi kule mnachoga action gani?
Pale kwanza kuna kitu kinaitwa diaspora, kuna timu ile ni kama vile group au uongozi wa Tanzania ambao tunaoishi nje ya, yani nje ya Tanzania, tunaoishi China. So kukiwa kuna lolote lile ambalo unahisi kabisa linakukabili, ambalo unahisi wanaweza wakalisolve, ambalo lipo ndani ya sheria, unaweza ukasaidiwa. Kuna baadhi ya watu washafariki nauli, akaenda kulalamika kwenye uongozi pale, ubalozi mdogo, diaspora, kwa sababu pale kuna michango tunatoaga, watu wanalipiwa nauli wanarudi, you understand. Lakini kwenye hiyo issue unasema kukutana na Tanzania, nishakutana nao sana sababu ni mabichi boy, wanaenda kule wanaenda kupambana, mnajua mtu anaweza sacrifice tu. So vitu vikubwa ambavyo mimi nakutana navyo unakuta ni mtu kwa kufuata tu, da mwanangu leo sielewi leo nakula nini na nini. Kwa hiyo kwa mimi nafanya kazi kule, risk napata, inakuwa ni rahisi sana kumsaidia kwamba da mwanangu wewe na shida, cha kufanya hapa chukua labda RMB 20 au 30 nenda kale. Lakini unakuta kuna baadhi yao ukiwasaidia wanasaidika. Kuna baadhi unaweza ukasema, kwa sababu mimi sometimes naweza nikawa na wateja wengi, utakuta marketing tu kwa labda 7. Hiyo siku na wateja labda 20, wote wanatakiwa useme nao masokoni. Kwa hiyo unaona hapa cha kufanya, acha tu niwape deal wenzangu Watanzania wengine ambao hawana michongo. Unampigia simu mtu, da bora tembea na huyu mtu atakulipa hela kula na nini. Kuna mtu mwingine anatembea naye siku ya kwanza pia tatu anamtrust. Anapomtrust anamwamini kwa sababu ya kupitia wewe. Kuna wengine wanaharibu, utakuta mtu anamwamini mwisho wa siku anamfanyia kitu cha ajabu.
Anaiba.
Yes, yani kama vile anamwambia bana mimi naondoka kesho, chukua labda milioni hiyo utaenda kulipia kwa mchina fulani, maana tulienda wote. Jamaa akienda kule halipi, unakuta baadaye unapigiwa simu wewe, da ule mtu ulionipa 1 2 3 amenifanyia 1 2 3. Kwa hiyo unakuta hata imani tena inakuwa ni ndogo, japokuwa tunafanyaga tunajitahidi yani kadri ya uwezo wetu, yani ili mradi maisha mengine yaendelee, sisi wote wa Tanzania na kwa tumeenda kutafuta tu, mwisho wa siku lazima turudi Bongo.
Okay.
Yeah, so vitu kama hivyo.
Bado mimi na swali la mwisho ambalo hii itakuwa kama exclusive kwa sababu watu wengi sana hawajui.
Yeah.
Sasa hivi kuna Chinese New Year ambayo ipo kule China, masoko mengi kule yamefungwa.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
This time around hakuna mtu ambaye anaweza kutransfer mzigo, yani kuagiza au kusafirisha. Tuambie hii kampeni inakaga kwa muda gani na ikitokeaga ni wafanyabiashara kutoka Tanzania huwaga wanapata tabu kiasi gani?
Hii haiathiri kwa sababu huu ni mlolongo na ni process ya muda mrefu. Ni sio kitu tu cha kutokea kwamba mtu amefanya hivi na hivi au mtu amefanya, yani sio surprise. Hiyo ni arranged na kwenye kalenda zao kinchi ya China kwamba kila mwaka pale kunakuwa kuna sherehe kama hizi. Kwa hiyo basi, na sio lazima kurudi. Kuna watu wengine wanabaki, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Ina maana yani maduka, maviwanda, yani hakuna chochote.
Maduka yote yanakuwa yamefungwa.
Yani unakuta hata sehemu ya chakula unaitafuta. Kwa lesa za wasi ukanunua mama vyakula na nini uweke ndani.
Okay.
Sasa je, utaweka ndani vyakula ndani ya mwezi mzima au wiki mbili?
Okay.
Ni uongo. Mikate yenyewe haiwezi kuvumilia hiyo. Kwa hiyo unakuta sometimes unaona itabidi turudi nyumbani, lakini pia ni vizuri kwa sababu unakuta umekaa labda let's say 2 years au mwaka mmoja. Lazima urudi na wewe kuja kuangalia familia. Kwa hiyo hiyo ni kampeni inaenda kwenye 2 weeks mpaka 3 weeks. Hata wakifungua yanakuwa yanafunguliwa baadhi ya maduka kwa sababu shughuli zinazofanyika China ni viwanda. Kwa hiyo hata wenye maduka wenyewe wanapokea hizo goods from kutoka factory, kutoka huko viwandani.
Okay.
So kwa hiyo baada wiki kama 2 3 kila kitu kinakuwa sawa, hata sisi wenyewe pia tutarejea, maisha mengine yataendelea.
Okay.
Yeah.
Kuna watu wanaisikiaga tu Apex Cargo.
Yeah.
Pengine hawajawahi kukutana na huduma nzuri ambazo yenyewe inafanya.
Yeah. Yeah.
Tuambie ni huduma gani inapatikana Apex Cargo? Kwenye cargo zingine sio rahisi kuipata.
Huduma pekee ambayo huwezi kupata kwenye kampuni nyingine zozote especially za usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania. To be honest, na wafanyabiashara wanajua hilo. Yani of course wewe mwenyewe utaona wafanyabiashara watakapokuwa watazungumza hizo kwenye comment na nini, sisi tunasikiliza. Yani sisi kauli mbiu yetu inasema tunasikiliza. Mara nyingi watu wakitengeneza kauli mbiu hizi wengi wanatengeneza afu hawafuati vile ambavyo zinataka. Unaposema unasikiliza, which means kwamba unatakiwa umsikilize mtu kweli. Kwa hiyo Apex Cargo kitu ambacho of course tunaweza kusema tumebarikiwa. Kwanza tumebarikiwa bosi, tunamshukuru Mungu tumepewa mkurugenzi mstaarabu ambaye amenyoka, anaitwa Halimu. Umeona ni tajiri ambao of course anasikiliza. Yaani tangu yeye anaanza yeye, kwa hata wewe umefanya kazi unaona sasa kama mimi siwezi kusikiliza na kwa yani bosi mwenyewe anapigiwa na biashara anampata na kumsikiliza.
Okay.
How about me? Kwa hiyo lazima umsikilize. Kwa hiyo tunasikiliza. Kusikiliza kwetu ni kwamba kwa vitendo, sio tu unipigie tu simu bwana nataka unisaidie 1 2 3 hapo nitakwambia poa. Yaani unaponiambia una shida fulani, nitaikamata hiyo shida yako, nitahakikisha mpaka naisolve.
Ambavyo hivi vitu huwezi kuvipata sehemu nyingine yote, na ndio kitu ambacho kimefanya kampuni yetu kwa mwaka huu, of course naweza kusema ndio kampuni pekee imefanya vitu vingi vikubwa, na unaona mpaka kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanafanya kazi kampuni zingine, tumeamua kujiunga nao, tunafanya nao kazi, ni kwa sababu ya ubora wetu.
Okay.
Yeah, ni kwa sababu ya ubora wetu. Kwa hiyo ingekuwa ni kampuni ambayo of course haifanyi vizuri, nadhani kama ni timu haifanyi vizuri, kuna mtu anaweza kaenda kuchezea timu inashuka daraja. Ni ngumu.
Ngumu.
Lazima uende ukachezea timu ambayo inapanda daraja. Kwa hiyo Apex Cargo kitu special ambacho tunacho sisi, tunasikiliza, tunasafisha mizigo kwa haraka zaidi. Tukikwambia siku 28 ni siku 28. Ukiwa una tatizo lolote kwa biashara unatatuliwa muda huo huo. Umeona bwana, na ni kampuni ambayo of course wanafanya kazi vijana kama unavyoniona mimi.
Okay.
Yaani hakuna ile, unajua kuna wafanyakazi kama mimi, kwa mfano kama huyu ni mfanya biashara. Lakini bora mtu ambaye nishafanya naye kazi. Huyu ana uwezo hata kuniambia lolote. Ila ningekuwa nina age imeenda sana, huyu mwenyewe angekuwa na hofu kwa sababu kama faza na nini.
Unaongea kishikaji.
Yaani tunaongea kichikaji, bwana nifanyie hicho kitu kama hutaki hivi na unajua zile.
Okay.
Kwa hiyo hicho kitu naweza kusema kwanza nimshukuru sana bosi wangu kwa sababu ya kutufanya sisi sote, yaani kampuni ambayo imeajiri vijana wengi sana tofauti na kampuni zingine. Tuna vitu vingi special, lakini kikubwa ni kwamba sisi tunasikiliza, tunasafisha mizigo kwa haraka zaidi.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa wateja wenu wa Apex Cargo na wafanyabiashara wote wanaokuja kwenye masoko ya China.
Bwana, mimi kwanza niseme kabla yote, kwanza nawashukuru wafanyabiashara wote ambao wanasafisha mizigo na Apex Cargo, na huu mwaka kwa kweli niwapongeze sana, tumefunga kibabe. Hakuna Apex Cargo bila wafanyabiashara wote ambao hawajawahi kufanya kazi na Apex Cargo. Hii ni fursa pekee ya kuwakaribisha kwamba sasa hivi ni wakati wenu, karibuni Apex Cargo, kumenoga kinoma noma, ambayo ndo kampuni ambayo imenyoka kama unavyoona. Kuna baadhi nilivyokuambia wafanyabiashara, huyu dadangu anaitwa Kiuno Outfit amekuja, huyu ameacha duka lake leo amefunga, lakini ameamua kuja kunipokea. Lakini pia na moja kati ya wakurugenzi wangu ambao naweza kusema lazima nimshukuru sana, Mwenyezi Mungu ambariki sana, anaitwa Ganji Kindoo, moja kati ya mabrother ambao of course wamenisaidia sana sana sana. Of course kwenye career yangu ya biashara yangu hii ya kufanya kazi Apex, kama nisipomshukuru Ganji Kindoo basi sijui nitasemaje. Kwa hiyo Ganji Kindoo ndo mtu pekee ambaye nikasema Mungu ambariki sana. Namshukuru sana dada yangu Deborah, ni moja kati ya dada zangu ambao of course wapo na mimi, ni mtu ambaye hata nikimwambia bwana kuna moja mbili tatu anavaa mambo yangu kama ya kwake. Niwashukuru wateja wa biashara wakina Feti Outfit Style, nimshukuru kakangu anaitwa Babu. So nawashukuru wafanya, siwezi kuwashukuru wote, lakini niseme tu nawashukuru wafanya biashara wote ambao of course wanasafisha mizigo yao na Apex Cargo, maana wao ndo wanafanya leo hii sisi tunaishi vizuri.
Okay.
To be honest, kama tumeweza kufanya vitu vikubwa Tanzania hapa, basi nadhani bila wao isingetokea. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, na huu mwaka tuahidi tu kwamba kuna mengi makubwa na mazuri yanakuja. Mungu awabariki sana na awalinde sana. Mimi nawapenda sana. Naitwa Diblo kutoka Apex Cargo.
Sawa bana, kama umesikia tu taarifa, bodaboda na bajaji haziruhusiwi kuingia mjini. Ndivyo hivyo ilivyo hata airport. Huwezi kuingia ingia tu ovyo, kuna ulinzi kwa sababu ya uongozi mkubwa ambao umekuja hapa Dar es Salaam kwenye mkutano mkuu ambao unafanyika viwanja vya Posta. Bana, mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Have a nice morning, man.